Donyo ndo. Hivi Kidondo ndo nani eh? Yaani kweli jana juzi tena ana kesi ameshtakiwa kwamba ameingiza mang'ombe shambani. Leo tena amenikuta na kunya, amekuja hivi ndo nani huyo? Eh? Kudonyo ndo nani? Eh? Hivi nataka hivi ndugu yangu unanionaje? Eh?
Wewe si ndio imekukuta kule kakimbia.
Sasa unanikutaje kwenye kiwanja changu afu ndo nani? Unataka unichape tena hapa mbele ya nani? Boma lako.
Eh, nachapa.
Eh? Hivi unajua vizuri mimi?
Leo imetumwa.
Ah, unajua vizuri mimi?
Wewe umetumwa kwangu.
Eh?
Unakuja na kunya mafi na kuona.
Kwa kama nakunya.
Wewe unakunya
Ah, kama nakunya. Kwa kama nakunya.
Wewe unasema nini mara mimi ndo kudonyo.
Kama nakunya ndo
Mimi ndo nakupokea sasa. Haya anasemaje?
Kwa nini unikuta nakunya afu namna gani vipi?
Kwa hiyo umesikia story gani kwani?
Ni kwako pale.
Iko ya karibu na kwangu.
Kwa kama karibu na kwako.
Ile pori ile pale kulikuwa pale.
Kwa hiyo Eh?
sasa nafanyaje?
Hivi kwa nini una kila kitu ni wewe?
Unakuja kwangu unakuja kunipandishia.
Kwa nini kila kitu ni wewe?
Unakuja kwangu unanipandishia.
Nakupandishia na kuambia.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, tagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu, yani ngumu tu. Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana.
Mr. Godonyo!
Mimi ukija chuga.
Mimi mbona wewe unaleta mambo mengi ambayo hayafai mzee.
Sasa kwanza njoo.
Eh.
Longa kuzungumza simu.
Ah, tuondoke pale. Ah, tuondoke kwa maana Mpaka sasa hivi unajua ngoja kwanza.
Ngoja ngoja. Tuzungumze
Mpaka sasa hivi mafundi hawajaja. Hapa ndo nilikuwa nasubiria mafundi ili waje mtu kwanza kunjoo. Nilikuwa nasubiria mafundi ili waje hapa hivi niweze salama vipi mzee?
Eh.
Nilikuwa nasubiria mafundi ili waje waweze kupiga lens hapa juu. Unaona hapa? Unaona kama hapa hapajanyooka mzee. Sasa ikawaje sasa?
Samueli imekosea.
Kweli ngoja. Wapi ngoja kwanza.
Ng'ombe ilikula kwa Samueli. Imekosea ng'ombe yangu tatu imekufa.
Tatu?
He laana.
Kwa sababu gani?
Samueli lililia, twende kwa Samueli kwanza.
Amefanyaje?
Sisi tumesoma wote, nimekuja kwa sababu tumesoma wote. Hiyo mtoto tumecheza. Sawa? Ikawa ng'ombe yangu umekosea ni ya kwako. Mali ya kwangu ya kwako.
Mali ni
Isaidie.
Sasa ngoja kwanza nikwambie.
Ng'ombe yangu naumwa.
Wewe ni mpumbavu.
Naomba kwanza
ngoja kwanza nitachukua mashuka.
Ngoja kwanza.
Wewe ni mpumbavu kwa sababu gani? Umepeleka ng'ombe kule kwa watu ambao watu wanalima, umesikia? Umewatuma watoto. Wewe si mzazi. Umewatuma watoto wakachungishe kule.
Hajatuma mimi toka.
Uliwatuma sawa, lakini ile siku ile yenyewe nilipokuja kwako kule umenitimua. Lakini wewe ni pimbi, cheki nyumba yangu unaponyosha, umeona iliponyooka. Wewe una nini pale kama sio?
Wewe wakati ng'ombe
yangu twende kwa Samuel. Twende kwa Samuel. Maana wewe unaongea sana. Kwa sababu gani? Ah, wewe twende kwa Samuel. Sawa na haya twende kwa Samuel. Ah, wewe twende kule kule ndugu. Wewe hapo ni kwako, hapo kwangu mzee.
Ndio kwako hapo.
Eh.
Sasa si kwangu.
Naomba tuondoke. Tuondoke basi.
Na wewe si umetoka kwangu.
Acha nikwambie sitaenda. Tarudi kwenye kazi yangu.
Umekaa kwangu.
Nirudi kwenye kazi yangu. Ah, acha.
Karibuni.
Huku donyo.
Karibuni.
Anakuja kule anaanza kuniletea mimi nasema vipi mzee? Kula na ndayo. Alivyokulishia mimea wewe ilikuwa.
Mwanangu, huku kwangu umepata nini?
Kwa kweli nisamehe.
Kwangu umepata nini?
Mtoto umekosea.
Hapa kwangu umepata nini?
Ngoja kwanza nichukue hii fimbo nimwonyeshe.
Umenilishia ng'ombe, umenilishia shamba langu.
Bora.
Mtoto ameshasema.
Nimepata hasara kwenye sako, nadaiwa, naishi kama digidigi kwa sababu yake.
Mtoto kumbe mtoto alikosea. Nisamehe ndugu wangu.
Hayo maisha gani alichonifanyia mwananchi?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza Samuel.
Mimi naomba nisaidie.
Mr. Godlonyo.
Ndio.
Tumeenda kwako siku ya kwanza.
Hayo ni maisha gani?
Umekimbiza, umesikia? Na tumeenda tu vizuri. Haya, leo hii tumekuja kwa huyu bwana jamaa ase. Mbona huyu jamaa ananitesa sasa?
Huyu jamaa mimi siwezi msamehe.
Huyu jamaa sasa. Mbona shida jamaa anakuja wewe sasa kwanza
Yaani huyu jamaa siwezi msamehe.
Tazama ulimwengu tagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu, yani ngumu tu. Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana, labda sawa sijapewa upole, nibariki hata vyangu vidole, maana siku yangu yani ngumu tu. Yani mi naimba naiona yangu siku ngumu tu, naiona yangu siku ngumu tu, naiona yangu siku ngumu tu, aimi naiona yangu siku ngumu tu.